Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Paula baada ya kuona watu wengi wanalalamika kwamba ameweza kukopi na kupesti ujumbe wa mtu na akaja akamwandikia Rayvanny, naona bwana na yeye kaamua kuwajibu.
Mashabiki mnaosema kwamba hawezi Kiingereza.
Kaamua kuwajibu na wanaosema hawezi Kiingereza basi kaamua kuwajibu wote.
Yep.
Na kitu ambacho kimetokea ni kwamba Paula baada ya kuona Juma Lokole kaweza kuposti kwamba ujumbe ambao ameuandika ni amekopi kutoka kwa huyu anayejiita Emily Kras. Ujumbe ambao unasomeka kwamba on your special day baby, I pray that the ground you wake upon will forever bring you blessings. Anasema the sky above will forever release favor on you. The breeze around you will forever blow peace. Happy birthday my Travis. Sasa huu ujumbe bwana, Juma Lokole na wambea wengine wakasema amekopi bwana. Watu wengine wakasema kwamba wao watakuwa amekopi labda Google, hata huyo Emily Kras huyo ambaye inasemekana ndo akakopiwa, naye pia atakuwa ameutoa Google. So kama lakini nahisi huyo Emily yeye aliandika kwa sababu ingekuwa imetoka Google wangekuja kusema ah, mbona jamani huu ni wa Google.
Messi habari ya huenda Mbona Google, mbona kitambo sana sisi tunaishi nao.
Unaona bwana, lakini sasa hivi watu wanadai kwamba mkope huyu Emily Kras.
Okay.
Sasa bwana Paula baada ya kuona maneno amekuwa ni mengi, watu wanasema oh, jui Kiingereza mara sijui nini na kopi na kupesti, hata shule unaonekana ulikuwa ni mpiga chabo.
Mkopi. Ndo yale yale ya shuleni, ndo maana inarudisha watu nyuma.
Yaani kitu kidogo kinarudisha watu nyuma, maneno yanakuwa ni mengi.
Ndo maana ulifeli kwa sababu ya kukopi na kupesti. Maana ulikuwa unaangalizia kwa watu, yani utegemea akili zako kwamba mimi sisomi leo, kuna mwanafunzi wenzangu jirani huwa nakaa naye nimemwambia asome, nitaangalizia.
Sasa Paula akaja akaubadilisha, amekuja kuubadilisha ule ujumbe na kuandika ujumbe mwingine
Kwa ukabadilisha kutoka kwenye alivyokuwa mwanzoni ulivyokuwa, baada ya kuona ameshambuliwa, kwamba ameshambuliwa kwamba umekopi akaonekana sasa hapo nitazalilika hapa.
alivyokuwa mwanzo. Mkopi mkopi akaubadilisha. Kwa sasa ujumbe wa kwanza wenyewe nimesha kusomea ambao unasema kwamba aliyokopi sasa huu anasema on your special day baby, I pray that the ground you wake upon will forever bring you blessings.
Leo kopi.
The sky above will forever release a favor on you. Anasema the breeze around you will forever blow peace. Happy birthday my Travis. Huyu ndo alikuwa amekopi. Wa sasa hivi amekuja na kuedit huo ambao alikuwa amekopi.
Kaona kwamba watu msinizoee sasa.
Amekuja na kusema kwamba dear baby, dear babe, I pray that the ground you wake upon will forever bring you blessings. Hapo akawacha kama ulivyo. Akasema kwamba being with you. Akaitoa ile kwamba the sky above will forever release a favor on you. Sasa hivi anasema being with you gives me joy.
Okay.
Mtanifanya nini?
Kabadilisha kwani shilingi ngapi? Kwa hiyo mnaongea ongea kwa watu wakisema, mbona kumbe kajanja. Kamuona kwamba sasa hapa natafuta kuzalilika. Kwa hapa nikiendelea kuacha ujumbe kama ulivyo, itaonekana hata maneno unayomwambia Rayvanny hayana maana.
Akaendelea kwa kusema kwamba may this day bring forth the manifestation of your heart's desire. Akaitoa ile ya kwamba the breeze around you will forever blow peace. Mtanifanya nini?
Mimi ndo Paula na shule nimeenda na ada walikuwa wanalipa. Mtateseka sana.
Na mtapoint nyanya.
Chana, yani hiyo ujumbe ja uongo mtaposti chana. Mimi mtafanya nini?
Mtanifanya nini?
Mimi kwani shilingi ngapi kubadilisha? Kwa hiyo maana yake ameziona kwenye peji za udaku kina Juma Lokole kina nani wanaposti kwamba mtoto hana, mtoto akili kumbe hamna, Kiingereza hawezi. Huenda tena na hiyo akaja akapata sehemu. Huwezi jua ndugu yangu. Yaani watu washangaa, hapa hivi kachukua hapa kahamishia.
Kwa sasa hivi ametoa yale mabreeze sijui ni nini, ameweka majoy kwamba being with you gives me joy.
Joy.
Anasema kwamba may this day bring forth the manifestation of your heart's desire.
Being for.
Mtanifanya nini?
Nimeshabadilisha. Kwa ongeeni tena kingine kipya, lakini nikasemeni sasa kwa sababu mko amekopi ni nini?
Kwamba na huyu semeni nimekopi.
Amekopi simeende karudi, amekopi imekwaje? Sasa ndio hivyo ameshabadilisha, ongeeni tena. Na akaacha.
Katoa sasa, ongeeni tena kitu kingine. Ndio maana anafungiaga comments huyo mdada. Angekuwa anashambuliwa sana ise. Angekuwa anashambuliwa mno. Unaumia.
Sasa jiulize kama hii skendo hii ya kukopi oh.
Angeshambuliwa sana.
Ni shida.
Tukasema ndio hivyo sasa hivi kametumia akili na kenyewe kamevunga kama kajui kinachoendelea ni kipi.
Da.
Maisha yameendelea kama kawaida.
Maisha ni hatari.
Ni hatari mno.
Watu wanafuatilia.
Watanzania bana tuna vitu vidogo sana. Mtu anadhalilika kitu kidogo sana ambacho ilikuwa ni cha kusolve tu hapo hapo, yani lakini mtu anakiona kama kikubwa, anaanza kuongea kwamba hana akili, si ni darasani, ndio maana alikuwa anaonekana ana fail, kumbe ndo zake za copy. Kitu kidogo, wakati ukiambiwa wewe basi ndio andika maneno yako ya Kiingereza, changamoto.
Sentensi moja tu.
Andika tu kwamba nakupenda sana mpenzi wangu, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Changamoto kwamba nakupenda, love you, ni andika sentensi yote.
Inakuwa ni shida.
Inakuwa ni changamoto, lakini ndio hivyo, mwataki mtu, si mnaona kama vile ni fahari, sio fahari wala sio mchongo.
Usimcheke mtu. Kwa hiyo kamebadilisha.
Kamebadilisha na ni jambo zuri, kana thibitisha kwamba mimi Kiingereza naweza.
Kwa kumbe kanafuatiliaga eti nikataka kujua watu wananizungumziaje.
Kwenye peji za udaku watu kama star karibia wote. Yaani kifupi ni kwamba hawa mastaa wetu wakiamka asubuhi waenda kwanza kwenye peji za udaku, je, umeniongelea kitu chochote labda? Anaangalia hadi mwisho, sema okay, usijaongelewa na huyu. Anaenda kwenye peji nyingine ya udaku, sasa nimefanya nini? Lini kitu nimekifanya mimi? Kwa hiyo inakuwa ndio vitu kama vile, yani wanakuwa yani wana hofu kwamba labda nimeshachafua kule, acha niamke niangalie. Kwa hiyo Paula na yeye kwa sababu akiingia Instagram unafikiri lazima kwenye peji za udaku akapata taarifa mpya.
Kwamba wananiongeleaje?
Kwa sababu wananiongeleaje? Paula na mpenzi wake Rayvanny leo ni siku ya 22, anaituambia kwamba ataolewa leo tarehe 22, watafunga ndoa Agosti, alafu tu wanaongeaje? Ngoja nikaangalia sasa, kienda kuangalia na nakutana na hizo skendo za kwamba
Hivi leo ndo walikuwa wanafunga ndoa?
Ya, leo ndo siku ambayo Hapo tushapigwa cha mbavu hapo, hamna namna hapo, hakuna kipya hapo, ni cha mbavu kimechezea na wala hakuna ndoa yoyote hapo, haifungwi.
Wewe tumeshapigwa.
Watu danganya tu kwa tunachezea danganya toto, unajua wanatuona sisi makoro tu 22 mwezi wa 8 ni mbali sana. Kumbe sio mbali, ni kesho kutwa tu hapa. Na ni leo imeshafika tayari. Tukio tunasubiri sasa tuone, lakini mimi naamini hakuna kinachofanyika hapo. Hakuna kitakachofanyika hata kidogo.
Hiyo ni hatari. Sasa Paula baada ya kubadilisha hapa bwana, tusikilizie watu watakuja waseme nini tena, kwa sababu kwenye akaunti yake sasa anafungia comment.
Hawaruhusu watu watoe maoni.
Manake amebadilisha hivyo. Tusikilizie tena nini ambacho kitajiri baadaye.
Watu
So subscribe kwa wewe ambaye bado ambaye ni mgeni kwenye channel yetu Pendwa Together, bonyeza neno subscribe hapo chini, lakini usisahau kuweka comment yako kuhusiana na hiki ambacho tumekusogezea. Ciao.